Leo ninaanza kukagua na nimejionea. Tumeanza kule kata Iganjo, tumeona vyumba vitatu vinahitajika na tayari viwili wameshaviezeka, bado chumba kimoja. Na tulivyotoka pale tukaenda kata Igawilo, tumeona kuna vyumba vitatu vinavyohitajika na vyote wameshaezeka. Pale kuna upungufu tu wa kumalizia kuweka madirisha. Tulivyotoka pale Igawilo tumeenda kata Ilomba. Tulipofika kata Ilomba, vyumba vine vinahitajika, lakini kimoja ambacho tayari wanakamilisha, mkurugenzi ametoa milioni 12,500,000 kukamilisha chumba cha maabara, na kile kilichokuwa kinatumika ndio sasa kiwe darasa. Sasa pale ndio kuna upungufu mkubwa, vyumba vitatu vinahitajika kujengwa mara moja, na pale nimetoa maagizo kwamba wakutane mara moja ODC chini ya mheshimiwa diwani, na tarehe 16 mwezi wa 12 tutakuwa na kikao cha pamoja pamoja na wazazi na wanajamii kwa ujumla. Lakini baada ya kutoka hapo, tuko sasa kata hii ya Lioto ambayo ndio kata ya 4 Ilemi. Tumepita hii kata Ilemi shule ya Lioto. Hii kata hii niendelee kuwapongeza. Tayari wameshajenga vyumba na upungufu ni vyumba vine shule hii ya Lioto. Na tunapozungumza hapa, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye alijitoa kabisa na amejenga darasa kama tunavyoliona na ofisi moja. Sasa wito wangu ni kwamba kwa vile muda tulionao ni si rafiki, si mrefu, tumepanga ratiba zifuatazo. Kwanza, ODC zote zinakutana. Baada ya kukutana, siku inayofuata ni kukutana na wanajamii, wazazi, wananchi wote katika kata zote. Na hiyo tutapita asubuhi mpaka jioni ili kuwashirikisha na kuona upungufu tulionao, ili inapofika tarehe 11 mwezi wa kwanza wanafunzi wote katika shule zote ambazo ziko katika wilaya Mbeya wao wameingia madarasani. Na bahati nzuri wananchi wa Mbeya wanapenda sana maendeleo, na ndio maana safari hii waheshimiwa madiwani wote ambao wako wamechaguliwa, nisisite kusema wamechaguliwa wote wa CCM, na sasa wananchi wanapenda kweli maendeleo. Wilaya ya Mbeya inaendelea vizuri sasa hivi. Kwa hiyo nirudie kwamba tutazungumza na wananchi na wananchi wako tayari kuhakikisha kabisa tunakamilisha vyumba hivi na wanafunzi wanaingia. Tunajua tuna idadi kubwa, wanafunzi 8919 wamechaguliwa. Sasa vyumba 41 na mahitaji tayari tunayafahamu, na vyumba vilivyopo 133, 41 vitakamilika kwa muda uliowekwa na serikali, na sisi kama wilaya kwa kushirikiana na viongozi wote tutasimamia na kuhakikisha kabisa kabisa tunamaliza na wanafunzi wanaingia darasani.
Na wilaya yako imeonekana ndio wilaya ambayo ina idadi kubwa ya upungufu 41 katika mkoa wa Mbeya. Na hii mikakati ambayo mnaipanga, nafikiri mtakwenda kufika kwenye malengo kwa tarehe ambayo imewekwa.
Idadi kama nilivyotaja kwamba tuna idadi ya 8919 ni kwa sababu ya jitihada nzuri ya walimu huku shule za msingi. Wamewafundisha, wamefaulu vizuri kabisa. Sasa na huku kwenye eneo la sekondari tayari kata ambao ndio wasimamizi na wenyewe wako tayari. Lakini nzuri kabisa, mkurugenzi tayari ameshatoa milioni 41 katika shule ambazo tumepitia, moja imepata milioni 12,500,000 na kadhalika kama nilivyosema. Kwa hiyo mikakati yetu ni ushirikishwaji katika halmashauri ya jiji la Mbeya na pamoja na wananchi, viongozi waliochaguliwa na sisi tuliopo madarakani, kwamba tunaenda kwa kasi ya kwenda kufanikiwa.
Naam, serikali kuu pamoja na Mheshimiwa Rais wamesukuma vipi hasa gurudumu hili kufanikisha upatikanaji wa madarasa?
Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais tayari alishatoa mwelekeo wa kwamba kila mwanafunzi kuanzia darasa la kwanza asitoe ada ama asitoe gharama yote ili apate elimu ya kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha nne. Kwa hiyo ndio maana kuna matokeo makubwa sana ya wanafunzi kuwa wengi. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba serikali sasa hii iliyo madarakani inawajali wananchi wake, na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia halmashauri ya jiji la Mbeya inaendelea kuwa na miradi mikubwa ikiwa ni pamoja na shule hizo kama unavyoziona shule za sekondari.